Kalvari. Maumivu yangu ninayopitia hayalingani na maumivu aliyoyapata Yesu Kalvari. Mateso yangu ninayopitia hayalingani na mateso aliyoyapata Yesu Kalvari. Majaribu yangu ninayopitia hayalingani na majaribu aliyoyapata Yesu Kalvari. Aibu yangu ninayoipata hailingani na aibu aliyoipata Yesu Kalvari.
Kimya. Baba yetu Mungu muumba wa mbingu na nchi, unayemiliki milele na milele.
Umewalinda kwa ajili ya upendo wa ndugu yetu mtumishi wako ambaye Baba umemuondoa kutoka maisha haya. Nasi tumekusanyika kwa maombolezo na kwa faraja. Tunakushukuru kwa ulinzi wako na utunzaji wako, na tunaomba sasa uanze nasi. Roho Mtakatifu, miliki kusanyiko hili, tawala kila neno litakalosemwa Bwana, ukalimiliki wewe, kila tendo ukalimiliki wewe. Bariki viongozi mbalimbali, viongozi wa kitaifa, viongozi wa kijimbo na viongozi wote walioko mahali hapa. Neema yako na mpango wako wa pekee uonekane sasa katika ibada hii. Tunakutanguliza wewe, uongoze, utawale na umiliki maombolezo yetu. Na Bwana, tunaomba sasa katika jina la Mwokozi wa kutumiliki na kututawala, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Wakati waimbaji wanakuja, basi studio, naomba wakati wanajipanga kuja wasindikize waimbaji wetu.
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umetuacha huru.
Basi tuseme nini juu ya hayo yote? Bwana wapo upande wetu. Tuseme nini juu ya hayo yote?
Asifiwe sana. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Mungu awabariki sana. Bado tunalo tumaini katika Bwana. Amina. Hatuna haja ya kulia, bali tuna haja ya kufurahi, maana aliyelala ni shujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa muda ni mdogo, nimepewa nafasi ya kutambulisha. Basi nitakuwa nikitambulisha yule nitakayemtaja jina au kikundi, tutasimama tu na kupunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa naomba nimtambue mama mjane ambaye ni mama yetu mzazi, hapo alipo anaweza kasimama akapunga mkono. Jitie nguvu mama katika Bwana. Huyu ndio mama yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia naomba tuwatambue watoto wa shujaa. Samani, sijatumia neno marehemu, manake nimesema aliyelala ni shujaa. Amina. Watoto wa shujaa nikiwemo hapa Gabrieli, mnaniona jamani? Erenene Makala. Anayefuata Nazaeli, Injinia Nazaeli, simama hapo ulipo. Huyu ndiye Nazaeli. Anayefuata ni Yusufu Madede, simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mimi nimeambatana na mke wangu na watoto wangu hapo walipo pia wasimame. Tambulisho unaendelea. Lakini pia wako wajukuu ndio tayari. Dada na kaka wa shujaa. Tukianza na dada Violet, popote pale alipo asimame, apunge mkono tumtambue. Huyu ndio dada wa shujaa. Lakini pia tunaye kaka zake, tunaye baba yetu, baba mkubwa Mgasi kutoka Dar es Salaam, hapo alipo asimame. Mgasi, asante, pamoja na watoto wake, vijana wake, popote pale walipo wasimame, kutoka Dar es Salaam. Asanteni sana. Lakini pia tunaye baba yetu mkubwa Shango kutoka Kinampanda, popote pale alipo. Asante, pamoja na mdogo wako. Asante, Mungu awabariki sana. Lakini pia tunao wapwa Esther na Mary, popote pale mlipo, wapwa wa shujaa wasimame. Esther na Mary, asante. Lakini tunao mabinamu na wenza wao upande wa baba. Kwa pamoja, kwa ajili ya kuokoa muda, msimame mabinamu pamoja na wenza wao. Asante binamu Chale, asante, asante, asante kutoka Kinampanda, nashukuru sana. Shangazi kutoka kule Morogoro. Lakini pia tunayo familia ya baba alipozaliwa. Ni wengi sana ndugu zetu kutoka Tutu, Makunda, naomba msimame. Tukianza na baba, naomba baba usimame. Asante, asante, asanteni sana. Pamoja na wengine kina Mzulu, asanteni. Dada Lea, asante, asante. Hawa ni familia ya baba alipozaliwa, nashukuru sana. Lakini pia tunayo familia ya mama mjane au ndugu zake. Tunaye mamake mkwe na marehemu ni Shangwa, naomba usimame utupungie mkono. Lakini pia katika hiyo familia wapo mashemeji zake pamoja na wenza wao. Mashemeji zake pamoja na wenza wao, yaani mashemeji wa marehemu. Asante, asante, asante. Tunaye mama mdogo wetu, mamake mdogo na mjane au mdogo wake na mjane pamoja na mume wako, naomba msimame. Asante. Lakini pia tunao mabinti waliokaa kwa shujaa Mchungaji Madede pamoja na wenza wao. Wako mabinti 16 kwa pamoja, naomba wasimame. Wako mabinti 16. Kipindi kile walikuwa mabinti, sasa hivi ni wamama sasa. Simameni jamani, pamoja na wenza wapo karibu 16. Simameni tupungie. Asante, Mungu awabariki sana. Lakini pia wako vijana waliolelewa na shujaa. Yuko ndugu yetu Amani kutoka Mbeya. Kaka Amani, asante, Mungu akubariki. Lakini pia tunaye mchungaji Zakayo popote pale alipo, Mungu akubariki. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa ndugu yetu Nagunwa. Huyu amekaa na baba toka ujana hata sasa. Lakini pia tunaye ndugu yetu Paulo Elias popote pale alipo, asimame. Asante. Lakini pia tunaye ndugu yetu Daudi Richard ambaye hatuko naye hapa, anaumwa, alipata changamoto. Lakini pia tunao majirani Kutoka kule Mampanta, majirani wa marehemu kutoka kule Mampanta, yaani wanakijiji wa Mampanta, kama wapo popote pale walipo wasimame. Majirani. Asante, hawa ni majirani zake kutoka Mampanta. Lakini pia tunao majirani kutoka hapa Ulemo, watu wa Ulemo kwa pamoja naomba msimame tupungie mkono. Nyie ni majirani, manake mnamfahamu shujaa aliyelala. Lakini pia samahani, tunao marafiki. Sisi tukiwa wakati tunakuwa baba yetu kulikuwa na watu wanawazungumza kila siku. Kama nitakuwa nimevunja protokali naomba nisamewe, maana hii ni siku yake ya kumuaga. Mmoja ya marafiki ambaye walikuwa wakizungumzwa sana toka tukiwa wadogo alikuwa anaitwa Askofu Yona Suleiman. Naomba usimame baba, tunatambua uwepo wako. Baba alikuzungumza sana toka tukiwa wadogo. Lakini pia tunaye mchungaji mwingine Joel Masinsi hapo ulipo. Hawa ni marafiki wa baba ambao familia inawatambua. Lakini pia tunaye mchungaji Senge kama yupo hapa. Mchungaji Senge huyu alikuwa anazungumzwa sana na baba yetu toka tukiwa wadogo. Lakini pia tunaye mchungaji Manupa kutoka Singida. Popote pale alipo naomba tu asimame atupungie mkono. Huyu alikuwa ni rafiki yake wa ujanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunao marafiki wengi sana. Yuko mchungaji anaitwa Mayala, naomba asimame atupungie tu mkono, ni mmoja ya marafiki zake. Yuko mchungaji anaitwa Kitima, alikuwa anamzungumza sana pale nyumbani, naomba tu asimame atupungie mkono. Tunaye mchungaji mmoja anaitwa Kitusi, naomba asimame atupungie mkono. Tunaye mchungaji mmoja anaitwa Mushi kutoka Itigi, tunatambua uwepo wako baba. Lakini pia tunaye mchungaji kutoka Singida anaitwa mchungaji Bei, tunatambua uwepo wako baba. Lakini pia tunaye mchungaji anaitwa Msengi, tunatambua uwepo wako baba. Msengi wote wawili, samani. Msengi wote wawili, wote tunawafahamu Msengi. Mungu awabariki sana, kutoka Kahama, kutoka Dodoma. Tunatambua uwepo wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yupo mtumishi wa Mungu aliyempa tawi pale Mampanta ambaye kwa sasa ndio askofu wa jimbo letu. Tunatambua sana uwepo wako baba. Naomba tu utupungie mkono, tusamie sana kuvunja protokali, lakini katika watu waliokuwa wanazungumzwa na baba pale nyumbani, baba alikuwa akizungumza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni utambulisho wa familia, basi naendelea kumalizia. Lakini tunaye ndugu yetu mmoja kutoka Singida, huyu alikuwa anaitwa Mr. Madembwe. Popote pale alipo anaitwa Mr. Madembwe. Popote pale alipo Mr. Madembwe, yule kule nyuma kule, Mr. Madembwe alikuwa ni rafiki yake kutoka Singida. Lakini tunazo familia mbalimbali ambazo walikuwa ni marafiki zake. Kwa kufupisha, familia ya Mr. Nsangulo kutoka Kiomboi walikuwa wanazungumzwa sana pale nyumbani. Asante. Lakini tunao familia ya ndugu yetu anaitwa Robert kutoka Mampanta, kama wapo hapa. Familia ya Robert kutoka Mampanta. Asante mama. Tunao familia ya Obote kutoka Mampanta, naomba msimame. Asante. Tunao familia ya Mwalimu Shani kutoka Kitukutu, kama yuko hapa naomba asimame. Lakini tunayo familia ya Mr. na Mrs. Kilendu kutoka Kiomboi, naomba wasimame. Tunao familia ya Mr. Kinenke kutoka Ulemo, naomba wasimame. Familia ya Kinenke, asante baba yetu. Tunaye familia ya Mr. Tantia kutoka Mampanta, baba alikuwa akizungumza sana, tunatambua uwepo wako siku ya leo. Lakini tunao familia ya Emaili Marco kutoka Ulemo, Emaili Marco, familia ya Emaili Marco kutoka Ulemo, asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini kwa ajili ya kumwaga shujaa, asante sana baba. Lakini tunaye mchungaji kutoka Faraja Seminari, asante sana baba kwa kuja kumwaga shujaa. Lakini pia tunao wafanyakazi kutoka shule ya Faraja Seminari ambao nao walimfahamu baba, alikuwa akionana naye. Karibuni sana wafanyakazi kutoka Faraja Seminari, msimame, asanteni sana. Lakini pia tunao wafanyakazi kutoka TANESCO makao makuu. Asante sana ndugu yetu, barikiwe sana. Huyu anafanya kazi na Nazaeli. Lakini pia tunao watu ambao walishirikiana naye pia Kiomboi, washirika wa TAG Kiomboi Christian Center, popote pale walipo, naomba wasimame watupungie mkono. Washirika wa Kiomboi, tunatambua uwepo wenu.
Tumekaa pale, mmetulea. Lakini tunao washirika wa TAG Ulemo popote pale walipo, hawa ni marafiki zetu pia. Washirika wa TAG Ulemo, asante sana, Mungu awabariki. Lakini pia tunao washirika wa TAG Kitukutu, hawa nao walikuwa ni ndugu zake wa karibu sana. Asante, muda hautoshi kuwataja wote. Lakini pia tunao washirika wa kanisa alilokuwa akilichunga mtumishi wa Mungu Paulo Madede kuanzia mwaka 2009 mpaka Bwana alipomtoa shujaa wake. Washirika kutoka Mapata nao ni watu wa muhimu sana. Mungu awabariki. Naomba msimame wapungie watu mikono. Asanteni sana. Kutokana na roho ngumu, tuwe na roho za imani. Maanake maandiko matakatifu yanasema baba yangu ameniacha, lakini Bwana atanikimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atatukimbilia mchana wa leo. Amina. Mungu awabariki sana. Naomba nirudishe kipaza sauti kwa katibu wa jimbo. Mungu akubariki.